Ya huduma za meli Tanzania, Marine Services Company Limited, ni kampuni ya serikali yenye dhamana ya kusimamia na kuendesha shughuli za usafirishaji abiria na mizigo katika maziwa makuu nchini kwa maana ya Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria na sasa katika bahari. Takribani zaidi ya miaka 10, huduma za usafirishaji mizigo na abiria katika maziwa haya ulikuwa umedorora. Kuingia madarakani kwa serikali ya awamu ya tano na maono ya jemedari wetu Rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kulileta nuru na matumaini mapya ya kufufuka upya kwa shughuli za usafiri katika maziwa haya. Hatua ya kwanza ya ufufuaji huduma imeanzia katika Ziwa Victoria, ambapo ipo miradi mikubwa minne ambayo naweza kusema ni miradi ya kihistoria kutokana na ukubwa wa gharama yake, shilingi bilioni 153 zinazotokana na kodi ya Watanzania. Hebu tusikilize maelezo kutoka kwa afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli ndugu Eric Benedict Hamis kuhusu maelezo ya miradi hii na utekelezaji wake.
Tunatekeleza miradi minne ya maendeleo. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa meli kubwa mpya MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo pamoja na magari madogo 20. Imeshafika hatua nzuri sana ujenzi, imefika asilimia 65 ya ujenzi wote kwa ujumla, lakini kwa maana ya fabrication, kuunda hizi block imefikia asilimia 15. Kwa mujibu wa mkataba inatakiwa iishe Januari 2021. Mradi wa pili ni ujenzi wa chelezo ama slipway. Hichi ni kitanda ambacho meli mpya itajengewa. Kutokana na ukubwa wa meli hii ambayo nimezungumza ya MV Mwanza hapa kazi tu, hatukuwa na miundombinu ya kuweza kujengea na hii meli hapa kabla. Kwa hiyo imebidi tutengeneze miundombinu. Ile floating dock iliyoko sasa hivi uwezo wa kubeba uzito wa tani 2100 na kama nilivyosema awali, hii meli mpya itakuwa na uzito wa tani 3500. Lakini pia urefu wake itakuwa na urefu wa mita 92.6. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla hatukuwa na hiyo miundombinu. Sasa ilibidi ni lazima serikali iwekeze kwenye miundombinu ambayo itasaidia kujengea hii meli. Ndio maana hii chelezo ambayo mnaona hapa nyuma yangu. Huu ni muundombinu wa kudumu. Sio kwamba tutajenga hii meli tu afu baadaye hiyo haifai, hapana. Utakuwa muundombinu wa kudumu ambao utakanoa zaidi ya miaka 50 tena baadaye. Mradi wa tatu ni ukarabati mkubwa wa meli ya MV Victoria ambayo tunaona nyuma yangu. Hii meli tumekarabati na imekuwa karibia na mpya. Kilichofanyika kwenye hii meli ni kubadilisha injini zote mbili, zimewekwa injini mbili mpya za kisasa. Lakini pia tumebadilisha viti, tumetoa viti vyote vile vya nyuma ambavyo zamani watu walikuwa wanakaa kwenye mabenchi. Tumevitoa vile viti, sasa hivi tumeweka viti ambavyo vinafanana sana na viti vya ndege ambavyo vinafanya mtu anakuwa more comfortable. Lakini pia tumetoa majenereta yote yaliyokuwepo nyuma, tumeweka jenereta tatu. Lakini pia tumetoa ile kule underwater hull, tumetoa ile system yote ya chini kule. Tumetoa shaft, tumeweka shaft mpya, tumeweka propellers mpya. Lakini pia kuna sehemu nyingi sana ambayo meli ilikuwa imeoza, kwa maana ile bati lake. Tumetoa, tumekata zile, mkandarasi amekata zile bati, ameweka bati mpya. Kwa hiyo plates zake sehemu kubwa ni mpya. Imewekwa systems za navigation, systems za kuongozea meli au navigation system mpya na za kisasa. Nayo imekamilika kwa asilimia 98. Lakini mradi wa nne ni ukarabati mkubwa pia wa meli ya MV Butiama. MV Butiama ni meli ambayo nayo ilisimama toka mwaka 2010. Toka mwaka 2010 ilikuwa haifanyi kazi kwa sababu ya uchakavu. Nayo imefanyiwa kama ilivyofanyiwa Victoria, imewekwa injini mpya. MV Butiama na injini moja, imewekwa injini mpya ya kisasa, imewekwa navigation set equipment zote za kuongozea meli mpya za kisasa, lakini nayo pia plates zake nyingi zilikuwa zimeoza, imekatwa plate sehemu kubwa sana hull ilikuwa imeharibika huko chini. So, imetolewa kule chini zile hull, zile plates zimewekwa plate nyingine mpya ambayo itafanya sasa hata meli ikawa imara, lakini ikawa na spidi zaidi kwa sababu haina na vile viraka viraka huwa zinapunguza sana spidi ya meli. Uwekezaji wote huu umetumia bilioni 153, pesa ya walipa kodi, pesa ya Watanzania, pesa yetu wenyewe.
Haikuwa rahisi kuanza tu kwa utekelezaji wa miradi hii, bali kulihitajika wataalamu, ambapo kampuni ililazimika kuomba msaada.
Huyu anaitwa Engineer Vitus Mapunda, kwa cheo cha jeshi ni Lieutenant Kanali, ndio kati ya wale ambao tuliwazima kutoka jeshi, naye anasimamia mradi wa ujenzi wa meli mpya kama project manager. Huyu anaitwa Engineer Abel Gwanafi ambaye kwa cheo cha jeshi ni Lieutenant Kanali, na yeye ni msimamizi wa ukarabati wa meli ya MV Victoria na MV Butiama pamoja na ujenzi wa chelezo. Kwa naye tulimwazima kutoka jeshi la wanamaji. Huyu anaitwa Mhandisi Elias Kivara, Yeye ni mtaalamu injinia wa umeme na electronics. Naye kwa cheo cha jeshi ni Luteni Kanali. Naye pia tulimwazima kutoka jeshi, kamandi ya wanamaji.
Katika ujenzi wa meli mpya ambao kwa sasa una zaidi ya asilimia 65, huyu hapa meneja mradi huo Mhandisi Vitus Mapunda.
Na hatua tulionayo kwa sasa hivi ni kama unavyoona nyuma yangu kuna vipande upande wangu wa kulia na nyuma yangu hapa vinavyojulikana kama blocks za hii meli ambazo zinatengeneza msingi au uti wa mgongo wa meli ambao katika taaluma ya ujenzi wa meli inaitwa keel. Vipande unavyoona nyuma yangu au blocks kwa sasa hivi viwili vimekamilika. Hatua ya uchomeleaji. Hatua inayofuata ni ya kupaka rangi. Baada ya kupaka rangi vitainuliwa na kupelekwa upande wa kulia ambapo kuna maji kama unavyoona, kuna chelezo ambapo vitapangwa pale juu na hatimaye kuunganishwa. Hizi blocks zitaunganishwa kwenye chelezo. Baada ya kuunganishwa ndio itakuwa imepelekea kukamilika kwa kitu kinachoitwa keel, ambacho ni kama msingi wa meli au hata ukiita uti wa mgongo wa meli. Kukamilika kwa hiyo keel kutapelekea ufungwaji wa mitambo ya kuendeshea meli hii, yaani main engine. Injini hizi ni kubwa kama ambavyo unaiona mbele yangu kulia, hii iliyofunikwa hapo, hiyo ni moja kati ya mitambo itakayoendesha meli hii ikiwa na uzito wa tani 35, yeye yenyewe hii peke yake moja. Ukubwa wa injini ndio unapelekea injini zifungwe kabla ukuta wa meli hii haujajengwa.
Suala la umeme ambalo awali lilikuwa changamoto nalo lilitatuliwa kwa kuweka umeme wa uhakika.
Mimi naitwa Engineer Elias John Kiwara, ni mhandisi katika taaluma ya electronics na umeme. Kwa sasa hali ya umeme kwenye eneo la mradi imestabilize baada ya kuweka transformer yetu ile ya kVA 2000. Tumeweza kufanya distribution kwenye sehemu zote za mradi, na vile vile kama mnavyoona hapa kwenye control za winch zetu zile tumesha wapa supply za kutosha, na unavyoona hapa zote hizi ni control za winch zote 8, na hizi control zote ni PLC control kama unavyoona kwenye ndani ya zote program zinafanyika humu. Unaweza kuicontrol ukiwa remote au tukiwa kwenye juu, ukiwa juu unaweza kucontrol manual pale ukiwa juu. Hapa kila mota zilizofungwa na kila moja ina kilowatt ya 45 na ina puli ya tani 20. Kwa kifupi hali ya umeme ndio hivyo, tumebakiza kitu kimoja tu, kufanya synchronization ya generator ili wakati meli inatengenezwa, ishatengenezwa lijumba likubwa, ndani watu wakiingia vyumba vinakuwa giza. Sasa ikitokea umeme umekatika, tunataka tufanye synchronization ya generator kwamba watu waendelee kupata mwanga na kupata hewa pale, kwa sababu tunatumia mablower kusaki hewa nje na kuingiza hewa safi.
Katika miradi ya chelezo pamoja na ukarabati mkubwa wa meli za MV Victoria na Butiama, pamoja na mafanikio makubwa ya utekelezaji miradi hiyo, lakini zipo changamoto ambazo zilijitokeza, lakini kutokana na umahiri wa wataalamu wetu zilitatuliwa mapema.
Mimi naitwa Luteni Kanali Bwanafyo, ni mhandisi meli. Miradi ambayo nasimamia mimi ni ujenzi wa cherezo, ukarabati wa MV Victoria na ukarabati wa MV Butiama. Hatukwenda moja kwa moja mpaka kufanikia mafanikio tuliyopata, ambayo nipende kumshukuru sana Mungu aliyetutia nguvu kufanikisha hili swala kwa ushirikiano ambao upo ndani ya utekelezaji wa mradi huu, kwamba pana changamoto pia ambazo pia zimetukumba wakati tunaendelea kufanya huo mradi uweze kukamilika. Meli ya Victoria ilijengwa kwa kutumia njia ya rivet, lakini meli ya Butiama ni ya karibuni, imejengwa miaka ya 80, tuitumia bamba kwa kutumia arc welding. Kwa hiyo ni tofauti kidogo. Pia chuma kilichokuwa kimetumika huku na kule kiko tofauti. Tumekutana na changamoto kubwa sana kwamba meli hizi zimekaa muda mrefu bila kufanya ukarabati. Tunamshukuru sana rais wetu kwamba ametoa hela kubwa na nyingi kwa ajili ya ukarabati huu. Kwa sasa ni sisi wa Tanzania kujituma sasa kuona kwamba tunampa support Mheshimiwa Rais, na kwamba hiki chuma kilikutwa sehemu nyingi sana kimeoza.
Kwa hiyo kila tulipokuwa tunagusa baadhi ya maeneo tunakuta chuma kimeoza. Kwa hiyo lazima tukae tena chini kiufundi jinsi ya kurekebisha. Lakini haya yote tulikuwa tunakutana mikutano ya kiufundi, site meetings, tunakaa tunayamaliza na tunasolve mpaka tumefanikisha kufikia hatua hii hapa. Lakini changamoto nyingine pia ni umeme. Ulikuwa unachangia sana kwa sababu sehemu kubwa ya ukarabati wa meli ni umeme unaotumika kuchomelea, kuangalia mwanga na kadhalika. Pia kulikuwa na fluctuation ya umeme, lakini tunashukuru Mungu tumekwenda bado tumekaa ndani ya muda ule ule ambao ulikuwa kumaliza mradi na tumeweza kufanikisha. Kwa hiyo niseme kwa ufupi kwamba miradi hii na yenyewe iko katika asilimia 98, asilimia 2 inasubiriwa kwa ajili ya kuzipa commission ili meli zirudi katika operation yake ya kawaida.
Captain Samson Bembele Mwita ni mmoja kati ya makapteni wazoefu. Nini tofauti kati ya awali na sasa?
Nimezikuta meli hizi zikiwa zimeundwa na zinafanya kazi. Nikijaribu kulinganisha mazingira ya sasa na mazingira ya zamani, spidi tuliyoipata kwenye meli hii katika majaribio hayo ipo mbali kabisa na spidi niliyoikuta meli hii ikiwa inafanya kazi mwaka 1995. Mwaka 1995 meli hii ilikuwa inatembea noti 12. Sasa kama leo tunapata noti 15, tumekwenda juu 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 zaidi. Kwa hiyo wananchi wategemee kufika mwisho wa safari mapema zaidi kuliko ilivyotegemewa zamani. Na kwa hali hiyo tunawahakikishia Watanzania kwamba serikali imeweka pesa yake katika vyombo hivi ikitegemea wananchi wapate huduma ya usafiri ulio bora, salama, wa uhakika na ambao utatumia muda mfupi zaidi.
Yote kwa yote, wapo walioshiriki katika mafanikio haya ambao wameshiriki bega kwa bega katika ushauri, vitendo na hata kwa kufika na kuhakikisha mambo hayakwami na miradi hii inakamilika kwa wakati.
Nichukue nafasi hii kushukuru watu kadhaa. Ni watu wengi wameshiriki kwenye miradi. Hii miradi yetu tumeshirikisha watu wengi sana. Nia hasa ilikuwa ni kupata uzoefu, watu wapate uzoefu. Kwa hiyo labda kwa nafasi ya kipekee sana nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwanza kwa kuwezesha hii miradi ifanyike. Haya ni maono yake. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu Engineer Isaac Alois Kamwelwe kwa ufuatiliaji wake, maelekezo yake na maoni yake katika kuitekeleza hii miradi mpaka hatua hii tuliofikia. Bila kumsahau Katibu Mkuu Uchukuzi Dr. Leonard Chamurio, kwa kweli nimshukuru sana. Katibu Mkuu huwa hapotei potei sana hapa. Mara nyingi anakuja hapa na mara nyingi sana anatupa ushauri kwa kweli ambao unatusaidia mno. Lakini pia nishukuru sana Wizara ya Fedha. Nimshukuru sana Katibu Mkuu Wizara ya Fedha kwamba kila tunapopeleka invoice ya wakandarasi inalipwa on time. Lakini pia nimshukuru Katibu Mkuu kwamba aliweza kutukubalia kutengeneza timu ya wataalamu ya kusimamia mradi. Kamati yenyewe ina Engineer Peter Paulo Olekashe kutoka Chuo cha Bahari DMI ambaye yeye ndiye mwenyekiti wa kamati. Lakini pia tuna Engineer Thomas Ngulika, yeye anatoka Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi, ambaye pale ni mkurugenzi wa infrastructure, ambaye pia naye anatusaidia sana, yuko kwenye sehemu ya kamati. Lakini pia tuna Engineer Ferdinand Bihondwa kutoka TPA ambaye yeye pia anatusaidia sana kwenye hii kamati. Tunao pia Engineer Ambrose kutoka TANROADS Mwanza na Engineer Sanga kutoka TANROADS Mwanza. Hii sehemu ya slipway ni ina sehemu mbili, ina marine engineering na ina civil work. Sasa ile civil work part walikuwa wanasimamia wao na wanatusaidia kutoa ushauri wa mara kwa mara. Lakini pia kipekee nimshukuru Rear Admiral Major General Mutayoba Makanzo, mkuu wa kamandi ya jeshi la wanamaji Navy. Kwa kweli naye ni sehemu kubwa sana ya hii technical team ambayo imekuwa ikifuatilia miradi mara kwa mara, lakini wanakaa kila mwezi kwa ajili ya wanatembelea miradi yote kila mwezi na wanakaa na wakandarasi kuangalia Various issues. Nimshukuru sana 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 kwa kweli pekee mkuu wa majeshi General Venance Mabeyo. Kwanza ametutembelea, ametujua sisi, ametuelewa na anatupa msaada mkubwa sana katika kuhakikisha tunapata wataalamu kwa muda mwafaka, tunapata wataalamu kutoka wana kazi nyingine kule jeshini, lakini kuangalia kutokana na uzito wa hizi shughuli ambazo tunazifanya, anaona pia ni vema watusaidie kuja kusimamia. Lakini pia nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mwanza John VK Mongella. Yeye huwa mara nyingine tunakuja site tunamkuta anazunguka, na popote anapoona kuna doa anasema. Kwa hiyo nashukuru, nimeona nizungumze haya ili kushukuru wadau kwa hatua tuliofikia na kishirio kubwa kwamba hii miradi sasa imefika mahali pazuri.
Naam, jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV. Meli TV.